Ajili yako Bwana anatengeneza.
Naam. Mpendwa mtazamaji wa YouTube ama Robert TV Tanzania, anayesema nawe ni Bishop Robert wa kanisa la Canaan International Ministry alimaarufu Canaan Bible Church. Nichukue fursa hii kukutangazia, kukuelezea hususan mkazi wa Marekani, Bishop atakuwa na ziara mwezi wa 9 katika state mbalimbali huko Amerika. Naomba ufuatilie kwa makini namba hizi nitakazoziachilia hapa ili upige upate uhakika wa state ambayo itakuwa jirani na wewe. Nichukue fursa hii ya kwanza kukuambia mkazi wa Kentucky, hatutakuwa na ziara yoyote Kentucky, tumecancel. Badala yake tutakuwa na ziara katika state zingine kama ifuatavyo. Tutakuwa na mikutano kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 4 Atlanta, Georgia. Utapata address yake hapo chini, namna ya kufika hapo. 2 mpaka tarehe 4 mwezi wa 9, mwanzoni tu mwa mwezi wa 9. Lakini vile vile tutakuwa na mkutano, itakuwa tarehe 10 mpaka 11 kule Dallas, Texas. Lakini vile vile tutakuwa na mikutano Spring, Colorado, ambayo itaanza tarehe 24 na 25 mwezi wa 9. Tutakuwa na mkutano kule Arizona, Phoenix, ambayo itakuwa tarehe 15 na 16 mwezi wa 10. Lakini tutakuwa na ziara pia katika state ya Idaho. Itaendelea kwa update hiyo ili iweze kuthibitika, ila wako kwenye mipango hiyo. Tutakuwa na mkutano pia Wisconsin, kule katika state ya America pia. Kwa hiyo hizo states ninazokutangazia ndiko wamesha confirm kwamba tutakuwa huko. Sasa ikitokea state nyingine karibu na wewe ama ya kwako, utaendelea kuiona hapa. Unless usipoiona sasa, wewe unachotakiwa kufanya ni kuangalia state gani utakayokuwa. Tukutane uso kwa macho kwa maombezi. Nikusii, lete wagonjwa, lete watu wenye shida, watapona kama unavyoona shuhuda za watu wengine. Itakuwa ni zamu yako kupokea muujiza. Usikose kupona magonjwa ulio nayo. Usikose kuwepo katika state ambazo nimezitangaza kwa sasa. Tafadhali kipande hiki ukikiona, kishare kwa watu kadha wa kadha unaowafahamu, wapate address za mahali husika, lakini pia wapate kanisa gani tutakapokuwa. Ukipata address of obvious utajua kanisa ni lipi, lakini pia ujue tarehe ya maeneo hayo, ili kama unaruka na ndege unakuja na usafiri, basi ujue tunakutana wapi. Iko fursa ya kukutana na askofu uso kwa macho ofisini. Nitakapokuwa kwa hoteli tunaweza kuzungumza, ukanieleza mambo yako ya faragha, tukapata muda wa kukuelekeza kwa karibu. Lakini pia tutakuwa na mahubiri na maombezi ya jumla. Tafadhali kipande hiki nimekiachilia maalum kwako ili uweze kukishare kwa mwingine na kwa mwingine na kwa mwingine. Basi Yesu ninayemhubiri awatangulie, awape ufahamu na awape kiu ya kuitafuta kweli. Kwa sasa bye bye. Ni Bishop Robert, tuonane uso kwa macho ni Septemba, America. Bye bye.